Bwana Yesu asifiwe. Tushukuru Mungu sana kwa wiki hii. Bwana ametupa wiki nzuri na tunaona mkono wake. Ningependa tuombe tunapoanza ibada yetu. Acha tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Wewe ni Baba wetu ambao unatujali. Jehova Mungu, tunaalika uwepo wako tunaponena neno lako, ukaachilia utukufu wako, ukaachilia nguvu zako, na ili Jehova Mungu uwe pamoja nasi tunapoisikiza neno la uzima. E Mungu wetu, tubariki na ufungue masikio yetu ya ndani tuweze kuyasikia yale Mungu unataka tuyasikie. Kwa jina safi la Yesu tuomba na kuamini, amen. Kama vile tulianza mwaka huu na kusema mwaka huu ni wa neema ya Mungu. Ni kweli tunaona tunahitaji neema ya Mungu hasa kwa wakati huu ambao kuna shida nyingi, shida ya ugonjwa, makazi imeondoka, biashara zimefungwa, watu wengi wamerudi manyumbani. Na ni kweli ni haki na ni vema kwa sababu ya shida ya ugonjwa. Hata hivyo, neema ya Mungu inatutosha. Bwana asifiwe sana. Ningependa kulete ujumbe ambao ninazungumzia kuhusu ni Mungu tu awezaye kutusaidia. Ni Mungu tu awezaye kutusaidia. Watu wengine au twaweza tafuta usaidizi mahali kwingi, lakini usaidizi wetu yule aliye naye, uponyaji wetu, nguvu zetu, uwepo wetu watoka kwake Mungu wetu. Ningependa kusoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Wafalme wa Pili 5. Ni hadithi ambao zote tunajua au wengi wanaijua, ambao inazungumzia juu ya Naaman na vile alipona. Wacha nisome mistari michache. Mstari wa kwanza hadi wa tatu inasema, basi Naamani jemadari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa kwa sababu ya mkono wa Bwana aliyokuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari na wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Ningependa ushike hilo neno, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Mstari wa tatu, akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliye Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mstari wa 9. Mstari wa 8, ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyalalua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umelalua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itarudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana, Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ni mwema. Hii ni hadithi ambayo imezungumzwa katika Agano la Kale, lakini na mafunzo makubwa sana kwetu. Na asubuhi ya leo ningependa kukuambia huyu ni mtu aliyeheshimiwa katika taifa lake, kwa sababu kama ni hapa kwetu ndiye aliyekuwa amesimamia majeshi yote ya Washemi. Ni yule aliyesimama, ni kama yule jemedali wetu mkubwa aliye na mamlaka kwa majeshi yote ya Kenya. Na hivyo alikuwa na uweza, na Biblia inasema Mungu alimpa nguvu na akafanya vita na watu na akaleta ushindi mwingi katika Washemi. Na Biblia inasema alikuwa mtu hodari. Hivyo ni kwamba aliheshimiwa na aliogopewa, na hivyo alijua kila mtu anamwogopa. Biblia inasema pale chini, lakini alikuwa na ukoma. Ukoma ni ugonjwa uliokuwa mbaya, uliogopewa na watu, kwa sababu ungeuma viungo na kumaliza viungo, vidole ya miguu, vidole ya mkono, na ilikuwa inamchipua katika sehemu nyingi. Hata hivyo, walijaribu yeye na mfalme wa nchi ile kwamba waweze kumaliza ukoma huu. Ni kama vile kila taifa la dunia hii wanakimbia hapa na pale wakitafuta njia za kumaliza COVID-19, lakini haijawezekana, hakuna dawa. Na hivyo watu wana wasiwasi. Yule jemedali pia alikuwa na wasiwasi, kwa sababu mtu mgonjwa mwenye ukoma yeye hakufaa hata kusimama mbele za watu. Na alijaribu kutafuta madaktari wote, na alijaribu kufanya chochote kile ingewezekana, lakini haikuwezekana. Biblia inasema wanajeshi walipokuwa wanaenenda kwenda kutafuta hapa na pale, wakapigana hapa na pale, wakapata mang'ombe, wakapata kile, lakini wakapata kasichana kamoja, wakateka nyara na wakaenda na yeye na wakamweka kwa jemedali mkubwa. Yeye akaanza kutumika kwa yule mke wa jemedali. Biblia inatuambia yule binti alikuwa Mwisraeli, alikuwa mtu ametoka katika taifa ambao mtu wa Mungu Elisha alikuwa, na yaonekana kana kwamba wazazi wa huyo msichana walikuwa wamemfundisha njia za Mungu tangu utoto wake, kwa sababu alijua Elisha, alijua nguvu alizokuwa nazo, na hivyo alienenda kwa upole na kumuuliza, laiti huyu bwana wangu angekuwa na yule nabii wa Mungu, yule aliye katika Samaria, yule ambao angeenenda kwake, wangekutana na yeye, angeweza kupona. Biblia inasema mke akaenenda kwa jemedari na akamweleza. Jemedari naye akakimbia kwa mfalme wake wa Ashemi na akamwambia, kuna binti ambayo anasema kule Israeli, kule Samaria kuna mtu ambaye aweza kuponya. Mfalme akafanya kosa, badala ya kumtuma kwa Elisha alimtuma kwa mfalme. Na alipoenenda kwa mfalme akamwandikia barua kumuuliza na amponye huyu jemedali wake. Biblia inasema mfalme alipopokea barua na akaisoma, yeye aliona si kwamba yule mtu anapona, kwa sababu yeye hakuwa mponyaji, hangeweza kuponya, hakunenewa na Mungu aponye. Na yeye akalalua mavazi yake, akalalua joho lake na Akasema, angalia huyu mtu anataka kuleta vita na mimi, anataka magombano na mimi. Biblia inasema akaghadhabika na akasema, nani awezaye kuwa yeye ananifanya kama Mungu ambao anaweza ua na kuleta katika uzima? Hii ni kwamba anatuambia hivi, hakuna mwingine awezaye kuponya, hakuna mwingine awezaye kupea uzima, ni Mungu peke yake. Na hii ni jambo nzuri kwamba yule aliye tegemeo letu hata wakati kama huu ni Mungu peke yake. Then Elisha aliposikia habari zile, akatumana kwa mfalme akamwambia, mbona umelalua mavazi yako? Mwambie na aje kwangu, na atajua katika Israeli kuna nabii. Na jemedari aliposikia habari zile, aligeuka na akaenenda kwa Elisha, na akaenenda na ili apate uponyaji, kwa sababu alikuwa na haja ya uponyaji. Biblia inasema akasimama nje, hakuingia ndani, akasimama nje ya lango pale, akidhani yule nabii wa Mungu Elisha atatoka nje, kwa sababu yeye alijua ni mtu mwenye uweza, na alijua kwamba yeyote ambao anamsikia angependa kuja karibu naye amuone na waongee na yeye. Na hiyo ndio sababu akasimama pale na ili akigojea ainuliwe na Elisha. Lakini Elisha hakuwa na haja ya kumwona, hakuwa na haja ya kwenda kukutana na yeye. Alituma tu ujumbe na akamwambia mtumishi wake, enenda umwambie aende Yordani ajichovye mara saba, na akijichovya mara saba atapata uponyaji. Yule mtumishi akaondoka akaenenda akamwambia, nimetumwa kwako, nimeelezwa na mtumishi wa Mungu, uenende Yordani, uende ujioshe mara saba ndani, na ukijiosha mara saba nyama yako itakurudia. Yule jemedari akakasirika na akasema, hai, mimi nilidhani huyu jamaa atakuja kuniona, kwa sababu hii ni kama kiburi alikuwa nayo kwamba yeye ni jemedari na jemedari anafaa kila mtu aje kwake. Akakasirika akasema, nilifikiri Mungu hatumii njia zetu, Mungu hatumii vile twafikiria, Mungu hana haja na yale ambayo sisi tunajiona. Na Mungu alitaka kuleta kiburi chake chini, kwa sababu kila mtu alimwogopa, kila mtu alimheshimu, kila mtu alinena juu yake, lakini Mungu alimuona mwenye ukoma, na hivyo hakuwa clean mbele za watu, mbele za Mungu, na hivyo akakasirika sana. Biblia inasema akaanza mwendo na akaanza kuondoka bila kuona, hana haja na huyu, hana haja na hiyo, kwa sababu alidhani yule mtu wa Mungu atatoka na aombe kwa jina la Bwana wake. Akadhani atakuja na anipapaze juu ya mahala ambapo kuna ukoma, lakini haikuwa hivyo. Yeye alikasirika na akauliza, je, mito ya kwetu Abana na Farpa si bora zaidi kuliko maji yote ya hapa Israeli? Akaondoka akiwa ameghadhabika. Lakini asante kwa Mungu, Biblia inatuambia mtumishi wake mmoja akaenenda kwake akamwambia, hey, huyu mtu wa Mungu angekuambia ufanye mambo mengine zaidi, si ungefanya? Angekwambia toa mali yako yote, si ungetoa? Na hivyo akamwambia, hii ni kidogo tu, we tii, enenda katika mto Yordan na wewe utii vile mtu wa Mungu amesema. Yeye akasikia sauti ya mtumishi wake na akashuka akaingia Yordani. Biblia inasema akajichovya mara saba, na mara ya saba Mwili wake wote ukapona, nyama zake zikarudi, akawa amepona, akawa ako tayari, na akarudi kwa mtumishi wa Mungu akiwa na furaha. Sasa hakusimama nje, yeye alienenda kwa mtumishi wa Mungu ndani na kumwambia, "Hey, bwana wangu." Akaanza kumuita bwana wake kwa sababu nyama zake zimemrejea. Kuna mambo kadhaa ningependa tuangalie hapo kwa hiyo hadithi ambayo nimekuhadithia kwamba Mungu wetu ambao tunatumikia harespect yeyote. Yeye haangalii watu wa aina hii au ile, hajui ukubwa. Ndio sababu hata wakati huu, wakati ambapo COVID-19 imekuwa tisho katika ulimwengu, haijali ni wapi inaingia, hata kwa wakubwa inaingia, lakini kuna uponyaji. Neno la Mungu linasema tuna hope, kuna usaidizi, kwa sababu Elisha alikuwa pale na Elisha yuko hata sasa, ambao tukimwendea Mungu wetu wa mbinguni atatupa njia za uponyaji. Mungu alikuwa ameandaa kasichana kadogo kaliyefundishwa na wazazi wake kumwogopa Mungu, kumjua Mungu, na kalijua mtumishi wa Mungu anaweza na nguvu, na yeye ndiye alikuwa anapitiwa na Mungu, na ili kuleta uponyaji. Mungu ana njia ambao ataleta njia ya uponyaji katika ulimwengu wote, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Tunaponyenyekea, tunapotubu, ana mtu ambao ameweka tayari kutuletea salvation kutokana na nguvu za magonjwa haya. Huyu msichana alitumika, alitumwa na Mungu kule kuleta suluhu la yule jemedari. Jambo lingine ambalo ningependa kusema, yule msichana alikuwa kwa niaba ya Mungu, kama vile wewe ambao unajuana na Mungu, Mungu amekuweka katika wakati kama huu, na ili uweze kuwapa watu hope ambao hawana hope, wanaogopa, wanauoga. Sisi ndiye suluhisho kwa wakati huu. Biblia inasema katika Acts kwamba Daudi alipotimiza wajibu wake alilala. Wewe una wajibu wa kufanya, timiza. Ni wewe wakati huu uombe Mungu akusaidie kuwa suluhisho, nawe utakuwa suluhu katika karne hii. Kwa wakati kama huu, Mungu akupe matumaini na akupe njia za kulete upatanisho wetu na Mungu. Jambo lingine ambalo nimeliona pale la pili ni kwamba mfalme alisema hakuna mwingine aletaye awezaye kuponya, ni Mungu, kwa sababu ni Mungu tu awezaye kuleta suluhu juu ya maisha ya mwanadamu. Wewe labda umetafuta pesa, umedhani pesa itakusaidia. Saa hii pesa haisaidii yeyote yule. Nchi ambayo tunadhani kwamba ni nchi nzuri, nchi ambayo ina utajiri mwingi, Amerika, Italy, mahali kule ambao tuwafikiri wao wana mali ya kutosha, mali zao haiwasaidii. Hawapigani kwa sababu hii ugonjwa ni kama vita ambayo tunapigana nayo, na ni vita ambayo haihitaji missiles, haihitaji vitu ya kupigana. Ni vita ambayo tunapigana kwa njia ya kuita Mungu na Mungu aturehemu. Ni Mungu tu awezaye kuponya. Mfalme alisema yeye hana uwezo wa kuleta katika uzima, hana uwezo wa kupeana uzima au kuponya, lakini kuna Mungu awezaye kuyatenda haya. Na ni katika Mungu tu anasawazisha watu. Angalia vile ilivyo. Hii ugonjwa haubagui nani atagonjeka, nani hatagonjeka. Wenye mali wanagonjeka, maskini wanagonjeka, watoto wanagonjeka. Mungu katika macho ya Mungu zote, wenye mali na wasio na mali wako equal, tuko sawa.
Hakuna yeyote ambaye aweze kujiinua mbele za Mungu na kusema mimi ni bora kuliko wengine. Wewe sio bora kuliko wengine, lakini ni neema ya Mungu imekuweka vile ulivyo. Kwa hivyo unastahili kumheshimu Mungu na uweza wako wote na mali yako yote na akili zako zote, na umheshimu. Ni Mungu tu awezaye kuleta suluhu, na anatusawazisha na anatupa njia za kufanya vile tunaweza fanya. Nikukumbushe tena, njia za Mungu sio njia zetu. Mungu anataka tu tufuate maagizo. Hata Elisha hakuwa anaenenda kwa njia zake yeye mwenyewe, alikuwa ameagizwa na Mungu amweleze yule Naamani, jemedali mkubwa. Aliagizwa mwambie aende ajichovye. Wacha nipeane mfano, niseme hivi, kama Naamani angekataa na afikiri nitaenenda katika Abana, aende ajichovye pale, hangepona. Kumbuka Yesu wakati alikuwa katika ulimwengu huu alifanya mambo, aliwaponya watu kwa njia nyingi. Wengine aliwaambia enenda umepona. Wengine alichukua matope na akawapaka katika macho. Mwingine alimtemea mate. Mwingine alimwambia chukua godoro lako enenda. Wengine akamwambia enendeni mkajionyeshe kwa watu, kwa sababu njia za Mungu sio njia zetu. Bwana asifiwe. Na hivyo nataka kuambia wapendwa, jambo kubwa ambao naweza sema ni tumtii Mungu. Yesu alisema katika Yohana 14 mstari wake wa 13 na 5, alisema mkinipenda mtaziweka amri zangu. Wapendwa, tunapoendelea katika ulimwengu huu, acha tutii Kristo Yesu. Katika maandiko inasema yeye ndiye njia na uzima, na hakuna aendaye kwa Baba pasipo Yesu Kristo. Hakuna mwingine awezaye kuokoa, ni Yesu Kristo tu awezaye kuokoa. Na hivyo nataka kuambia hivi, tumtii yeye. Akasema katika maandiko yale kwamba tutakapo wale wanaompenda ni wale ambao wanaobey, wanatii neno lake. Tutii Yesu Kristo, tuenende katika njia zake, tumualike katika maisha yetu. Nikimaliza nataka kusema hivi, tuliitie jina la Bwana kwa wakati huu. Naamani alipoponywa alirudi kwa yule na kusema, Bwana wangu, sitaabudu Mungu mwingine, sitaenenda kutoa sadaka kwa miungu wengine, nitakuwa nikitoa dhabihu kwa Mungu wa Israeli, kwa sababu katika dunia yote hakuna Mungu mwingine. Nataka kuambia hakuna katika dunia yote Mungu mwingine, ni Yesu Kristo awezaye kuleta ukombozi. Tulikuwa na Easter Jumapili iliyopita, na nataka kuambia hivi, tendo alilolitenda Yesu Kristo, alitoa dhabihu moja ya kutosha, na tunaweza pokea msamaha wa dhambi, tunaweza kombolewa, na hata tukiliitia jina la Mungu, hata wakati kama huu tunaweza kombolewa. Wewe na mimi tulitii neno la Mungu, na ili tuweze kuishi maisha yenye ushindi mkubwa. Wacha niwakumbushe vile serikali inasema. Serikali yetu inasema kaa nyumbani. Hiyo ndio wamekuwa wakisema, na ili tusipatwe na magonjwa, kaa nyumbani. Naongeza inasema tuvae vitambaa. Pia imesema kaa ubali na yule mwingine. Haya masharti. Na pia wameongeza wakasema Nairobi, usiingie Nairobi au usitoke. Lakini unakuta watu wengine hawatii. Jana tulisikia minister akituambia juu ya wale watu walikwenda kule Homa Bay na sanduku empty. Hawa ni watu ambao hawajui wanalolifanya. Nawaambia Wakristo, tutii yale ambayo tunaagizwa, na ili tuweze kuwa mstari wa mbele tunapolitia jina la Mungu, Mungu wetu atasikia.
Wacha niwaambie maandiko ambayo ningependa uende usome. Sikia hii hali ya kujifungia nyumbani iko katika Biblia. Biblia inasema katika Isaia 26 mstari wa 20, Njooni watu wangu, ingieni kwa nyumba yenu, jifungieni kwa muda. Kwa muda, nataka kusema ni kwa muda tuko katika hali hii. Mungu anakuja kutuinua kwa sababu yeye ndiye msaidizi wetu. Bwana Yesu awabariki. Takuambia tuendelee kumtii Mungu na tuendelee kukaa katika mapenzi yako. Bwana awe pamoja nanyi. Nataka kuomba nikiwaombea na ili tuweze kuendelea na Jumatano tutakuwa na mahubiri katika mitandao yetu, na ili tuendelee kulisikiza neno la Mungu. Watumishi wa Mungu wako tayari kulete neno la Mungu, na ili tuendelee kusikia Mungu asema nini. Hebu na tuombe. Baba wetu mbinguni, tunakushukuru, tunalisifu jina lako kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Neno lako linatuambia ni wewe tu wawezaye kuponya, na hata sasa tunaamini ni wewe utaponya nchi yetu, utaponya taifa hili, mataifa yote, ulimwengu mzima, wewe utauponya. Ni wewe tunayeita hata wakati huu ambao kuna hili janga. Mungu wetu, tunaomba wale ambao hawana chakula, wale ambao hawana kazi, wale ambao wamefutwa kazi, Mungu utaprovide, utawapa chakula, utawapa nguvu, utawapa na hata wengine kuwa na moyo mkuu wa kuwapelekea chakula. Mungu wetu, tunakuomba kwa ajili ya wale walio wagonjwa. Mungu wetu wa mbinguni, kawaponya, ponya miili yao, wao ambao wamepata ugonjwa huu wa korona. Mungu wetu wa mbinguni, tunanena ukawaponya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Jitukuze katika Afrika, jitukuze katika ulimwengu wote. Acha watu wote wajue kuna Mungu juu mbinguni anastahili kuabudiwa, kama vile jemedali Naamani alisema hakuna mwingine. Acha ulimwengu wote wajue hakuna Mungu mwingine ila ni wewe tu unastahili kuabudiwa. Bwana wa mbinguni, naombea kanisa la ECC, familia ya ECC yote. Mungu wetu, kawa pamoja na wao, na Mungu kawasaidia kwa njia hii au nyingine, wainuke, wainuke kiroho, wainuke kihali, na ili jina lako likatukuka. Wakumbuke wazee, wakumbuke wamama, wakumbuke watoto wetu, uwe pamoja na wao, na ili jina lako litukuke. Usifiwe na uinuliwe. Ubarikiwe kwa sababu natujali. Kwa jina safi la Yesu Bwana na Mwombezi wetu tumeomba na kushukuru, amen. Basi nikimaliza, nataka kuambia hivi, tuna mikutano ya watoto. Nyinyi wazazi mnaweza wapa simu zenu au chochote chombo unatumia kwa hali ya kupata mafundisho, kwa sababu tutaendelea na mafundisho hata kwa watoto wetu. Si Mungu wa mbinguni awabariki na wapenda wote. Ninyi ni wa muhimu, mnaendelea kuwa watu wa muhimu katika kanisa letu na mahali pote mliko. Bwana awabariki.